Yap. Karibuni, karibuni, karibuni sana katika kipindi hiki. Leo nataka kuzungumzia namna gani Mtanzania anavyoweza kupata kazi ya kipato cha 100,000 kila siku. Baki na mimi mwanzo mwisho. Naitwa Kasiga Hamisi au Maganga. Nitaanza. Ukiwa na namba yako ya NIDA au kitambulisho chako cha taifa ni rahisi sana. Unatengeneza timu kazi ya watu 10. Wasichana watano na wavulana watano. Mnakuwa na vitambulisho vyenu kabisa special na pasi zenu 10. Mmebeba katika mabegi yenu na vitambulisho vyenu. Sasa basi cha kufanya, hatua ya kwanza, baki na mimi mwanzo mwisho wa video hii, usiondoke. Hatua ya kwanza inatakiwa mpite kila nyumba. Mkijitambulisha vizuri kabisa, mkijitambulisha vizuri na kazi yenu mnayoenda kuifanya. Kazi ya kufua na kupasi. Mnaanza na kazi ya kufua. Mnapita kwanza kwenye waloji, mnafua. Mkiwa katika timu kazi yenu, mnafua, mnaondoka, mnaenda loji nyingine. Mnatoa vitambulisho vyenu. Mmenielewa vizuri mpaka hapo? Mnafua nguo, mnaondoka, mnaenda kwenye nyumba za kulala wageni. Mkiwa na hivi hivi vitambulisho vyenu, mnafua nguo, mnaondoka. Hata katika balozi za Marekani mnaingia humo. Mnafanya kazi za ziada humo. Zipo balozi nyingi sana hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam zipo balozi nyingi. Pita balozi za South Africa, pita balozi za Kuwait, pita balozi, sitaki zote nitaje. Mnafanya kazi za ziada, mnaondoka. Mnakwama wapi? Mnatoka hapo mnaenda door to door. Mnapita kila nyumba, mnajitambulisha. Najua nyumba zingine zina wadada wa kazi, zina mashamba boy. Mnaambia tu sisi ni timu kazi hivi na hivi, tunataka tuongee na mwenye nyumba. Mnaongea naye kwenye simu, anawapa namba zenu za simu, napiga simu. Mnaongea sisi ni timu kazi, tunafua nguo, tunapasi, tunafanya kazi za ziada. Haya, yeye kama na kazi pale ataangalia kazi gani mtakaoweza kuifanya pale. Mnafanya kazi hiyo. Mnaondoka. Haya, baada ya mzunguko wote wa kufua, baada ya hapo mnageuka sasa. Mnarudi nyuma, mnaliliash. Mnaanza upya tena. Mnapita nyumba, mnapasi. Mnapita kila loji, mnapasi. Mnapita kila nyumba za kulala wageni, mnapasi. Hamchukui hela, mnapasi. Mkishamaliza mnarudi huku upande wa kushoto huku, door to door. Haya, mnaanza kupasi sasa. Mnapasi, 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 mnamaliza. Baada hapo ya kumaliza, baadaye sasa mkuu wenu wa timu kazi anapitia pesa, anapitia pesa, anapitia pesa, anapitia pesa, anapitia pesa, anapitia pesa. Haya. Njia hiyo tu, njia rahisi. Haya. Mkubwa wenu timu kazi huyo, hata kama akichukua 100,000, nyinyi wengine wote mkachukua 50,000 50,000. Vijana 10 mnachukua 50,000 50,000 zenu. Kila siku. Kila siku 50,000 50,000. Mimi kila siku nafanya hivyo hivyo. Mimi na vijana wangu 10. Kila siku nawagawia 50,000 50,000. Mimi nabaki na laki. Kila siku 50,000 50,000.
Vijana wangu mimi nabakia na laki. Kwa hiyo vijana wangu wanapata 50,000 kila siku hapa hapa Tanzania. Halafu wewe unalalamika eti maisha magumu, umekaa nyumbani. Umelala. Endelea kulala wewe. Sisi tutembea magari sasa. Malenji malondorova haya. Mwakani tunaanza sisi kuyatembelea. Wewe baki tu hivyo hivyo unalalamika maisha magumu. Mbona mimi naingiza 100,000 kila siku? Na shida gani sasa? Hapa wa TZ naingiza 100,000 kila siku. Achana nao wanaenda Marekani. Unaweza kudhibiti wewe ukawazidi kipato tu. Wanaoenda Canada, Wanaenda Oman kutafuta maisha. Sio mbaya sana. Tuzidi kubadana tu. Sija kukataza kwenda Uingereza, nenda. Kama una passport yako, una visa passport, nenda Uingereza. Sija kukataza. Sijakukataza kwenda Romania, nenda Romania, mimi sijakukataza. Ulaya huko. Sijakukataza kwenda Chichinia, nenda Chichinia huko huko, Urusi huko. Mimi sijakukataza. Ili mradi tunachokuja kuangalia kipato. Kipato. Mimi sina mengi. Endelea kunifuatilia katika darasa hili. Darasa hili siitoi kila siku. Mimi kazi yangu ni kutoa movie. Kushuti movie fupi hizi. Filamu movie hizi fupi fupi ndio kazi yangu mimi kutoa. Lakini hili darasa nitakuwa naitoa mara chache sana. Aidha ukitoa maoni yako hapo chini nitayapitia. Sina mengi. Nilikuwa nakueleza tu jinsi gani ya Mtanzania kupata 100,000 kwa siku au 50,000 kwa kila siku. Sina mengi zaidi ya kuendelea kukupasha. Naacha kipolo. Siku nyingine nitakuja nikupashe katika darasa hii jinsi gani ya kupata 50,000 kwa Mtanzania au 100,000 kwa Mtanzania. Sina mengi, kila la heri. Baki na Elimisha TV kwa elimu sana. Mimi ni Kasiga Hamisi. Asanteni sana.